Karibu sana mtazamaji wa Ngale Sports. Leo tuongee vitu vya kimichezo lakini kwa kumbukumbu zaidi. Kwa hiyo katika historia leo tunakumbuka historia ya nyota ambaye anapendwa na ulimwenguni kote, Cristiano Ronaldo, ambaye watu wengi tunamfahamu kama mchezaji ambaye amefunga magoli mengi, ana rekodi nyingi ambazo ameweka ama kwa Ballon d'Or na vitu vingine. Lakini Ronaldo ilikuwaje mpaka akawa Ronaldo huyu ambaye leo tunamzungumzia? Miaka ya nyuma hapo Cristiano Ronaldo akiwa zake kwao Ureno mjini Madeira na familia yake wanapambana. Baba yake alikuwa ni mtunza vifaa wa timu, yaani mtaani kuna timu na baba anaenda anapata kazi, ama kuna timu sehemu anakwenda anapata kazi. Kwa hiyo alipata kazi kwenye moja ya timu ambazo Ronaldo akaanza kwenda kujifunza kucheza mpira. Cheza mpira, akacheza mpira. Kwa hiyo katika kadiri muda unavyozidi kwenda, kipaji chake kinazidi kuongezeka. Baba yake akawa anashindwa kuafford baadhi ya vitu, lakini mwisho wa picha maisha alienda akakutana na rafiki yake mmoja aitwa Albert Fantrau. Walikuwa kwenye moja ya academy huko huko nchini Ureno. Sasa siku moja wakaambiwa kwenye hiyo academy yao kuna ugeni utakuja, ugeni utakuja, utatoka wapi? Kutoka Sporting Lisbon. Na kukumbusha kwamba Sporting Lisbon na FC Porto ndio timu kubwa pale Ureno. Kwa hiyo ikawa ni excitement kwamba wanakuja FC Porto, wanakuja, lakini ilikuwa ni Lisbon. Kwa Sporting Lisbon ikaenda katika academy ambayo Ronaldo na mwenzie Albert Fantrau walikuwa wakifanya mazoezi hapo. Sasa sharti likaja, wakapimwa, wakachujwa vijana wakawa wengi, lakini mwisho wa picha ikaja kwenye washambuliaji, waondoke na yupi au vigezo ni vipi? Kigezo kilichopo ni kwamba atakayefunga magoli mengi kuliko mwenzake ndio huyo ambaye atapata nafasi ya kuondoka na hiyo timu ya Sporting Lisbon. Basi wakacheza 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 wakacheza, Ronaldo akafunga goli. Wakacheza wakacheza wakacheza, Albert Fantrau akafunga goli. Dakika za mwisho wakati mechi inaelekea ukingoni, wakiwa wamepigiana pasi, wametengeneza yaani mazingira yale ya kwamba goli linakwenda kufunga, linakwenda kufungwa, wakabakia wachezaji wawili, Ronaldo na mpira, Albert Fantrau na mpira na Ronaldo anakuja. Kwa kwenye mazingira ambayo Albert Fantrau angeweza kufunga, akaamua kumpa pasi Ronaldo, Ronaldo afunge. Ronaldo alivyofunga akashangilia, akamkumbatia rafiki yake Albert Fantrau, akamuuliza, kwa nini umenipa mimi nifunge wakati na wewe pia ungeweza kufunga? Jamaa akamwambia, na kuona wewe una potential zaidi ya kwamba utakwenda kufanikiwa kuliko mimi. Huyo jamaa, kwa watu ambao walikuwa wanafuatilia mechi za Real Madrid walikuwa wanamuona sana, labda ameshampa kila kitu, amempa nyumba, magari, nini, yani kuonesha ule mchango. Kwa hiyo hii inatufundisha pia kwenye maisha yetu, katika maisha yetu ya kutafuta riziki na kila kitu, ya kwamba binadamu anamtegemea binadamu mwenzake kumfanya kama ngazi ya kufikia mafanikio yake. Na hiko ndio kisa cha Cristiano Ronaldo, GOAT wa mpira. Watu wengi tunamfahamu akiwa na Manchester United, akiwa Real Madrid, akiwa Juventus Turin na sasa hivi yupo Al Nassr. Amefunga magoli mengi sana kwenye timu yake ya taifa ya Ureno. Lakini hii bila Albert Fantrau, basi leo tusingekuwa tunamzungumzia Cristiano Ronaldo Santos Aveiro leo hii.